Kutoka Kines, ambapo kulikuwa unafanyika mchezo wa ndondo bwana Madenge dhidi ya Magomeni Combine. Nilikuwa mchezo wa Magomeni bwana, wataalamu hapo wamekaa watu wa mpira kama unavyoona. Tuko na beki wa Young Africans na timu ya taifa Dickson Job, naye amekuja kutazama hapo. Mambo vipi kama?
Poa poa ndio.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Sana.
Bwana, umetazama mchezo hapa, namna ambavyo mechi ilicheza Madenge dhidi ya Magomeni Combine, mchezo ulikuwa bila bila. Ni Magome, ni dabi tunaweza kusema. Wewe kiujumla ndondo namna ambavyo unaitazama unaionaje kwanza? Vijana unawazungumza vipi namna ambavyo walikuwa wanacheza?
Kwa upande wangu mchezo ulikuwa mzuri sana, lakini ningependa pia niweze kuwapongeza Magomeni, wameweza kufanya vizuri, wameweza kuzuia vizuri, kwa sababu ukiangalia hawa Madenge wanacheza vizuri sana katika watu wa mbele, wanashambulia, lakini mabeki wa Magomeni wamefanya vizuri, wameweza kuisaidia timu yao kupata matokeo katika mchezo wa leo ambao wametoka sare, na maana pointi moja kwao sio mbaya, ni pointi nzuri. Lakini pia ningependa kumpongeza kipa wao, wameweza kufanya save nyingi sana. Kwangu mimi yule goalkeeper ndio man of the match wa mchezo wa leo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia ni furaha kuweza kujumuika na watu wa mpira, kuweza kuangalia mipira ya mitaani, kwa sababu wote wachezaji ambao tuko ligi kuu, tuko wapi, wote tulianzia huku chini. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuweza kuwa pamoja na wenzangu na kuweza kushuhudia michezo mizuri. Yes.
Kitu gani ambacho leo kimekufurahisha ukiacha tu labda mpira kiujumla, kwa namna ambavyo labda mashabiki ambao wameweza kujitokeza, kitu gani ambacho wewe binafsi kimekufurahisha?
Mimi kilichonifurahisha zaidi ni mpira mzuri ambao watu wamecheza ambao walikuwa uwanjani. Watu wanacheza mpira mzuri. Yaani ukiangalia pitch sio nzuri, lakini watu wanaocheza unaona kabisa wana quality nzuri ambayo kama watapata sehemu kila kitu ambacho kiko vizuri, na maana ni watu ambao wanaweza katoa vitu zaidi na wakaonyesha kile kilichokuwa zaidi na kilichokuwa bora zaidi. Kwa sababu vijana wengi nao ni wadogo lakini wanacheza mpira mzuri.
Ndio, ndondo na vituko vingi. Watu wanaamini kwamba Dickson Job bado umetoka tu Mtibwa, umetoka Serengeti Boys, ukafika Mtibwa, ukafika Yanga. Lakini wewe nao umeshawahi kucheza ndondo nyingi sana ukiwa Mtibwa ya vijana. Moment gani ambayo unaikumbuka sana au vituko vya ndondo ambavyo uliwahi kukutana navyo?
Nakumbuka kuna kipindi fulani nishawahi kwendaga sehemu moja inaitwa Dakawa Morogoro. Kulikuwa kuna timu pale, unajua Dakawa Masai wengi? Ya, sasa tulikuwa Kwenye mnada la.
Mnada.
Timu yetu sisi ilikuwa sio Masai. Kwa wale timu pinzani wakawa wanabebwa sana, wanabebwa sana. Sasa mwisho wa siku kuna wachezaji wenzangu wakawa washapaniki. Kwa hiyo refa kuna maamuzi ambayo alifanya sio mazuri. Kuna wachezaji wenzangu wakatishia kama kumpiga refa. Bwana anapokuambia ndugu yangu alitokea Masai hao tukimbiza. Nikasema yani baba, siku hiyo nikasema leo ndo mwanzo na mwisho kucheza ndondo za sehemu yote, yani nje ya Morogoro mjini sichezi kwa sababu ya ile issue ya.
Na mapanga na
Sababu siku ile nilikuwa najua kabisa ni wale naamini wangetoka kwa watu wa shewa. Maana walitukimbiza acha kabisa. Kuna nyumba fulani karibu na uwanja ilikuwa ya mwanajeshi ndio tukaingia.
Ya, pale sana wanajeshi.
Kwa hiyo ndio ilikuwa pona yetu sisi. Lakini bila hivyo leo hii inawezekana asingekuwa Dickson Job.
Ndio.
Yeah.
Bwana Kamanda, Captain, tunataka tufahamu labda pengine kambi tumeambiwa mpo karibuni kuingia, labda kwa faida tu labda ungetupatia ni lini mnatarajia kuingia kambini?
Muda wote kuanzia sasa, muda wote kuanzia sasa tutaanza kuingia kambini. Yeah.
Watu wangependa kusikia comment yako kuhusiana na vijana wako wapya, wachezaji wapya ambao mpaka sasa hivi wameshasajiliwa akiwemo Prince Dube tunamuona, mshaweza kumtangaza. Una kitu gani cha kusema kuhusiana na usajili huu?
Ni kwangu ni kitu kizuri kwa sababu ina maana walimu na viongozi kuna kitu extra ambacho wamekiona kinahitajika katika timu na ndio maana wameweza kuwasajili. Kwa kikubwa ningependa tu kuwakaribisha na tunapokwenda kuanza msimu basi kwa pamoja tushirikiane tuweze kufanya vizuri katika msimu unaokuja.
Ligi iliyopita, Young Africans alitangaza ubingwa akiwa na michezo kama mitano mkononi au minne hivi. Katika msimu unaokuja ligi unaionaje? Maana tunaona timu zote Azam, Simba wakiwa wamefanya usajili, hasa Simba akiwa amefanya usajili mkubwa wa kikosi chake katika maeneo mengi sana.
Ligi ninachoamini itakuwa ngumu kwa sababu kila timu inajiandaa na kila timu inafanya maandalizi, lakini nachoamini yule atakayejiandaa vizuri kuanzia nje ya uwanja kwa mashabiki wakiwa wanawapa support wachezaji wao, lakini viongozi na sisi wachezaji tukifanya maandalizi yaliokuwa mazuri, basi naamini tutafanya vizuri. Kwa timu yoyote ile inaweza kufanya vizuri, lakini kama itafanya maandalizi yaliokuwa sahihi.
Dickson, wewe ni mchezaji kijana sana na umeenda Yanga ukiwa katika umri mdogo zaidi. Watu walisema maneno mengi, huwezi kucheza, huwezi kufanyaje, huwezi labda kuifikisha Yanga sehemu fulani. Nataka nipate comment yako. Tunaona msimu huu Simba nao wamesajili sana wachezaji vijana umri miaka 22, aliozidi sana 27. Wewe binafsi unazungumza vipi kwenye timu inakosajili wachezaji vijana?
Sasa siwezi kuiongelea timu nyingine sana kwenye shughuli, labda mimi ningependa sawa ni kugusia hapo kwenye vijana.
Kwenye issue ya vijana tu mimi nataka.
Ni kitu kizuri kwa sababu vijana wanapoaminika ina maana na wao sasa inabidi wajiamini na kuweza kufanya kazi na kuweza kuwaonyesha wale ambao wameweza kuamini kwamba sisi tukiaminiwa tunaweza. Lakini kama utapata nafasi kama kijana alafu ukaichezea, ina maana wapo vijana wengine nyuma ambao utawaangusha, kwa sababu wale vijana ambao wako mtaani leo hii wanakuangalia wewe kama mfano wao kuigwa, kwamba ufanye vizuri ili na wao kesho na kesho kutwa mtu apate matumaini kutoka kwao kwamba bwana, naweza nikamwamini huyu pia nikamchukua kama alichofanya mtu fulani. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuamini vijana.
Kamanda, tumalize na hili. Mmoja kati ya vijana ambao wewe nadhani mabeki unawakubali zaidi atakuwa ni Abdulrazak Hamza. Ni kijana wako na nahisi mmesoma wote kama sijakosea. Yes, unamzungumzia vipi? Maanake naye amefanikiwa kwenda katika timu ya Simba Sports Club, watani wenu.
Abdulrazak ni mchezaji mzuri na naamini atafanya vizuri pia.
Na shukrani sana.
Hapo hapo.
Kila la heri.
Hapo.
Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu kutokea hapa Kinesi, tulikuwa tunazungumza na kapteni wa Young Africans na beki wa timu ya taifa ya Tanzania Dickson Job, ambaye amekuja kutazama mchezo wa Ndondo Cup.